Mwandishi, labda kwanza nishukuru kwa kuja kwako kutaka kujua juu ya kile kinachoendelea au kilichotokea kule Zanzibar siku ya tarehe mosi mwezi Disemba mwaka huu, siku ya Jumapili iliyopita. Napenda niseme kuwa chama chetu, Chama cha Wananchi CUF, tulifanya shughuli ya ukaguzi wa ofisi zetu katika wilaya mbili, wilaya ya Chake Chake na wilaya ya Mkoani. Na katika ukaguzi huo viongozi wetu walikuwa na msafara wa magari mengi ambayo yalikuwa yamebeba viongozi mbalimbali ili kutizama mali zetu, na mali tulizokusudia hapa zaidi ni ofisi mbalimbali za majimbo, ofisi za wilaya, ofisi za matawi. Ndugu mwandishi, utakumbuka kuwa kundi la waliokuwa wanachama wa CUF walikimbilia moja ya chama cha siasa hapa nchini kufuatiwa kushindwa kwa kesi waliofungua mahakamani kudai uhalali wa msajili wa vyama kuingilia vikao vya maamuzi vya vyama vya siasa, kesi ambayo ilifunguliwa na aliyekuwa katibu mkuu wetu Maalim pamoja na wenzake. Ndugu mwandishi, utakumbuka kuwa tarehe 18 Machi 2019 mahakama ya Dar es Salaam, Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam ilitoa hukumu ya kesi ya msingi ambayo chama chetu kilishtakiwa na Maalim Seif na gengi lake, na baada ya mahakama kuamua kesi hiyo, gengi hilo liliamua kwenda chama kingine cha siasa kuanza kufanya uharibifu, kwenda chama kingine cha siasa na kuanza kufanya uharibifu wa mali za CUF, chama cha wananchi, ikiwa ni pamoja na kuchoma moto bendera, kuchoma moto sare za chama chetu, kushusha bendera zetu kwenye ofisi zetu mbalimbali visiwani Unguja na Pemba zilizojengwa ama kwa michango ya wabunge na wawakilishi na wananchi kwa ujumla wao au mbunge mmoja mmoja. Mfano wa ofisi hiyo ni jimbo la Micheweni ambayo ilijengwa na aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo la Micheweni Mheshimiwa Shoka Hamis Juma, na ofisi ya wilaya ya Mkoani Wete Chake Chake zilijengwa kwa michango ya wabunge na wawakilishi wote ambao walikuwepo kipindi cha 2005 2015. Zipo pia ofisi nyingi za majimbo na matawi zilizojengwa kwa mfumo ulioelezwa hapo juu. Hata ofisi iliyopo Niapi katika wilaya ya Chake ili ilijengwa na Mheshimiwa Ahmed Mongwali ambaye hajawahi kuwa mtu wa ACT, ni mbunge wa CUF na mpaka sasa anaendelea kuwa mbunge wa CUF. Waliamua kufanya fujo maalum, wakapachua bendera zetu, wakapaka rangi za chama cha ACT ofisi hizo na kudai kuwa ofisi hizo za CUF, bali tuliazimwa na waliokuwa wanachama wetu. Na sasa wanachama hao wamehamia kwenye chama hicho na wamekabidhi ofisi hizo ili zitumike huko. Hali hii kimsingi mimi nahisi kama ni kuchanganyikiwa, kwa sababu katika hali ya kawaida huwezi kuwa ulikuwa umetoka kwenye chama umeingia chama chingine, badala ya kwenda katika ofisi za chama hicho kipya ulichohamia, unalazimisha katika chama hicho ulichokuwa wewe sasa kibadilike kiwe chama hicho, zibadilike ofisi, zibadilike sare, zibadilike kila kitu. Huu ni jumla ya ugonjwa ambao naona wenzetu kama wanao. Kama ulivyopata kusikia mwandishi, ni kuwa huyo anayeitwa mshauri mkuu wa uongozi wa chama hicho eti anasema kuwa Dr. Bashiru anaitumia CUF kutaka kupora ofisi hizo. Hichi ni kituko cha kumalizia mwaka 2019 tokea mshauri wa chama hicho aanze kazi hiyo. Hivi ni nani anayetumwa na Dr. Bashiru na serikali ya CCM kati ya yule aliyepora ofisi za CUF na kuzibadilisha rangi mchana kweupe, huku vyombo vya dola vikitizama bila ya kuchukua hatua yoyote, huku ofisi ya mlezi wa vyama vya siasa ikishikwa na kigugumizi na kuacha uharibifu na uchomaji wa bendera na nembo za CUF, chama cha wananchi, ukiendelea hadharani? Bila shaka na kwa muktadha huu, Maalim Seif Sharif ambaye eti ni mshauri mkuu wa uongozi wa chama cha ACT na wafuasi wake ndio hasa wanaotumiwa na Dr. Bashiru na serikali ya CCM kwa ujumla wake, wala sio chama cha wananchi CUF. Mshauri mkuu huyo mpaka leo anapokea shilingi milioni 18 kila mwezi, matibabu na usafiri wa ndani na nje, ikiwa ni pamoja na kumwandikia Dr. Shein kumuomba amuidhinishie baadhi ya maombi yake, huku akiwahadaa Wazanzibari kuwa hamtambui Dr. Shein kama rais wa Zanzibar na serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, kama rais wa serikali ya mapinduzi Zanzibar. Wakati akiwahadaa wafuasi wake kuwa serikali hii ni haramu, lakini yeye mwenyewe lakini kwake yeye ni halali, tena halali sana kwa mahitaji yake yote, ikiwa ni pamoja na mshahara tajwa hapo juu, Na mahitaji mengine yote ya maisha. Anakodiwa nyumba kwa pesa zisizopungua milioni 10 kwa mwezi, anapewa gari ya serikali, anapewa walinzi na serikali hiyo ya Dr. Shein na serikali ya Jamhuri ya Muungano ambazo yeye anadai ni halali, ni haramu. Mheshimiwa mwandishi, mshauri huyo ameendelea na kasumba yake ya ubaguzi wa kueleza Dr. Bashiru hapeleki wahuni kutoka Bukoba kwa kuwa hana tatizo na Bukoba, lakini pia akasema kwamba katika msafara wa viongozi wa CUF palikuwa na vijana kutoka bara ambao ndio walikuwa wanaonesha ofisi hizo ili wafanikishe zoezi la urejeshaji. Hivi mshauri huyu anadhani kuwa Pemba sio Tanzania? Hivi anadhani wananchi wanaoishi na wanaotoka bara hawana ruhusa ya kuingia kisiwani Pemba? Yaani yeye na wafuasi wake wanaruhusiwa kwenda bara na kwenda sehemu yoyote ya Tanzania, lakini wanaoishi bara hawana ruhusa ya kuingia Pemba. Nafikiri huu ni kama ugonjwa fulani wa akili ambao huyu mshauri mwenzetu, huyu mshauri pamoja na wenzake wanao. Nilipata kumuona Zitto na Ado wakitambulishwa pale mkoani tena kwa ofisi za CUF walizopora. Je, Zitto na Ado ni wa Makunduchi, wa Tumbatu, wa Pemba, wa Mtambwe, wa Pemba wa Micheweni au wa Pemba wapi wale? Au ni wazungu? Maana tujue kuwa hawa labda wao pengine ni wazungu, sio watu wa bara. Au wanataka kusema kuwa wanaotoka Pemba waombe ruhusa kwa wanaotaka kwenda Pemba waombe ruhusa kwake? Mshauri mkuu wa uongozi wa ACT ni mbaguzi na mwenye kupandikiza chuki miongoni mwa jamii ya Watanzania, na hizi hoja za ubara na Uzanzibari ni kielelezo cha uchovu wa fikra zake. Hivi kama kila ahamaye chama huondoka na alichochangia chamani, Babu Duni alipohamia Chadema aliondoka na ofisi ipi? Hata leo ndugu mtangazaji, tuseme kwa mfano labda mtu fulani alikuwa muumini wa alikuwa muumini wa dini ya Kikristo, akasaidia kujenga kanisa na vitu vingi vilivyotumika kanisani. Kesho kutwa akibadilisha dini akaja katika Uislamu, maana yake ni kuwa akachukue meza za kanisa, maana yake ni kuwa akachukue paa la kanisa ahame nalo. Na hivyo hivyo Muislamu, alikuwa Muislamu, amejenga msikiti na vitu vingine, kesho akabadilisha dini akasema anaingia kwenye Ukristo, maana yake ni kuwa akaizue bati ya msikiti, akavunja viambaza vya msikiti na achukue matofali. Kwa kweli wenzetu wanaonekana kama ni watu waliogonjwa, ni watu wasiojua wanachokifanya, ni watu waliofilisika kisiasa, ni watu ambao wana dhamira ya kuleta vurugu ndani ya nchi. Hivi wabunge wa Chadema na CUF waliohamia CCM wameondoka na ofisi zipi katika majimbo yao? Hebu watuambie, na yeye anajua na alikuweko huko huko. CUF tunaamini kuwa Waheshimiwa Hamad Rashid Mohamed sio tu alikuwa muasisi wetu, lakini pia alichangia katika majengo mengi ya ofisi za Zanzibar, miongoni mwa ofisi hizo zilizoporwa na Maalim Seif. Je, Maalim Seif atamrejeshea hisa zake? Hivi Maalim Seif na Hamad Rashid walipoondoka CCM waliondoka na ofisi ipi kati ya zile za Mtambwe, Wete au zile za Wawe na Chake Chake? Pamoja na hayo, Maalim Seif Sharif Hamad aliwaagiza wanachama wa chama chake hicho kipya kuzilinda ofisi hizo alizoziita kuwa ni mali ya ACT Wazalendo kwa gharama yoyote, ikiwa kwa heri au kwa shari, kitendo ambacho ni cha uchochezi. Hivyo basi tunazitaka serikali kuchukua hatua za kisheria dhidi ya matamko hayo. Na Maalim amezoea sana kuwashonganiza wananchi ili wavunje sheria, yeye apate mtaji wa kisiasa. Maalim katika jambo lolote anaowashajiisha wananchi wafanye, hata kama lina madhara gani, yeye hatokezi. Ushahidi wa wazi ni maandamano ya 2001 ambao waliandaa viongozi wa CUF, yeye akakimbia kabisa katika nchi akaenda zake Ulaya. Lakini sio wengine tulikuwapo tukashiriki, baadhi ya wenzetu wakauliwa, baadhi yetu tukapigwa, baadhi yetu wakajeruhiwa. Huu ndio mtaji wa kisiasa wa Maalim, kuwagawa watu, kuwashonganiza watu na serikali, matokeo ili yeye afanye siasa. Napenda kuambia wananchi, wakati umefika sasa wa kumjua Maalim na kumuona Maalim ni nani. Hajawahi Maalim hata siku moja kuwa na dhamira ya kuwatetea watu, ana dhamira ya kujitetea yeye mwenyewe. Na ndiyo maana yake siku zote anasimama kwenye vikao mbalimbali, utasikia anasema kwenye muungano tunapunjwa, kwenye muungano tunadhulumiwa. Lakini katika kipindi chake chote cha uongozi hajawahi hata siku moja kuwaita wabunge wa chama chake cha CUF, wawakilishi wa chama chake, akawaita pamoja akasema, jamani, kuna jambo, kuna dhulma hizi zinafanyika katika muungano, tuwaomba muungane, muandike mswada binafsi au muupeleke kwenye bunge au kwenye baraza la wawakilishi, mseme Ni mtu mbinafsi, ni mtu anaangalia maslahi yake, na hivi sasa baada ya kuona Zanzibar imetulia, anajaribu kutaka kutumia suala hili la ofisi za chama alizoshiriki yeye na wenzake kuiba vitu mbalimbali, kwa sababu yeye ndio aliwaambia pale makao makuu vijana wale wavunje ofisi waibe mali zote. Ametoa maagizo yeye na watu wakafanya, na hili sio siri. Yeye alitoka kwenye chama tarehe 19, lakini ambayo ilikuwa ni siku ya Jumanne. Jumatatu ilikuwa 18, Jumapili ilikuwa 17, Jumamosi tarehe 16 alifanya kikao na wawakili wabunge hapa wa chama cha wananchi CUF akawaaga. Lakini pia alikuwa ameshatoa maagizo Zanzibar kuwa siku watakayotoka yeye kwenye chama watu wapatiwe bendera, wachane sare, wafanye na vurugu nyingine, ati kuwaonesha watu kuwa anachotaka yeye ndio kinachokuwa. Maalim anajidanganya sana. Wazanzibari sasa wana akili. Wazanzibari hawatakubali kugombanishwa. Kama yeye ni hodari wa kutaka kweli kutuzuia sisi kuchukua haki zetu, basi ajiandae yeye na hao viongozi wenzake. Sisi tunataka kwenda kuchukua ofisi zetu. Ayo mapanga aliyowaambia watu wakae nayo, ayo mawe aliyowaambia watu wakae nayo, yeye ashike hilo panga au wenzake washike hayo mawe, tuone kuwa kweli Maalim anakusudia kupambana. Sisi hatuogopi. Juzi ilikuwa tunakagua, tuwajiandaa na tushaandaa timu kubwa. Kama juzi aliona vijana watano, sita, 10 anaodhani kuwa wanatoka bara na akaona labda hana haki, wale ni wanakafu. Tunawaandaa wanakafu kwa nguvu zote, na siku ya kwenda kuchukua tutachukua asubuhi. Dhuluma ina kikomo. Lazima subira ina mpaka. Tumechoka na vitendo vya Maalim na wenzake. Ameshahama chama chetu, ameshakwenda chama kingine. Kwa nini anatuletea mdomo kila leo? Mara tunatumiwa na CCM. Yeye sio CCM namba moja. Aliyekuwa CCM kweli anathubutu hasa kusimama hadharani akamwita rais wa nchi mwizi, akamwita Rais Magufuli mwizi na akawa salama kama si CCM? Ni kwa sababu ni CCM mwenzao wanamwachia. Hebu natoa challenge mimi, mtu mwingine aseme maneno yale anayosema Maalim Seif. Lakini kwa sababu Maalim anataka kuwatumia watu kama ngazi ya kufikia maslahi yake. Tusikubali kugombanishwa, tusikubali kufitinishwa. Imetosha fitna iliyojengwa kwa miaka yote 27 hii itutoshe. Sasa lazima tubadilike, tumjue nani anatutakia kheri, tumjue nani anatutakia shari, tumjue nani anataka maslahi ya Wazanzibari, nani anataka maslahi yake binafsi. Maalim hajawahi kutaka maslahi ya Wazanzibari. Maalim anataka maslahi yake, na ushahidi ndio ule. Baada ya kuona yeye anakosa urais, kawatoa wawakilishi wote 27. Leo analaumu CCM wanafanya hivyo, wasifanye vipi? Na yeye ndiye aliyewaandalia namna ile. Alikusudia kuja ndani ya chama chetu ikiwa hatuna kiongozi yoyote, tukapata mawakilishi wa bunge na madiwani, ametoka ndani ya chama chetu, hatuna mwakilishi, hatuna diwani. Mungu kajalia wamebaki hao wabunge, lakini dhamira yake labda ni kuwa chama cha CUF kife. Chama cha CUF kitabakia, kitabakia, kitabakia kama alivyosema mwenyewe, chama chetu sio mchezo. Tulipokiunda tulimkabidhi Mwenyezi Mungu. Yoyote atakayejaribu kukisaliti chama hichi atadamirika yeye, na Maalim anaonekana dhahiri kuwa sasa anaendelea kudamirika, sio yeye tu, lakini na gengi lake zima. Ndugu mwandishi, nilitaka niyaseme hayo, na mwisho, kwa kuwa Baraza Kuu la Uongozi wa Taifa la chama cha CUF limeazimia kurejesha ofisi zake zilizoporwa na ACT katika kikao chake cha tarehe 12 mwezi wa tarehe 12 mpaka mwezi tarehe 15 mwezi wa 2019 mwezi huu wa 11. Sisi viongozi tutazirejesha na tupo tayari kwa lolote, wala hatuna hofu na vitisho vya Maalim na wafuasi wake. Ofisi hizi ni za chama chetu, ajenda ya kuichukua ni yetu, si ya Dr. Bashiru wala nani, na utaratibu wa kuzirejesha tunao, na serikali iache kukubali vitisho vya mtu mwenye ubinafsi kupindukia na asiyejali umoja na mshikamano wa taifa letu. Maalim amemalizika. Sasa anadhani kuwa labda ili amalizike vizuri watu wauane. Watu hawatauana, watu hawatamwaga damu kwa faida ya Maalim. Maalim kama ana haja yeye ya kuwa watu wavurugane, mwisho wa kuvurugana imekwisha. Sasa hii ni Zanzibar mpya, chama hichi ni CUF mpya. Hatuko tayari tena hata siku moja kufitinishwa na kugombanishwa na Maalim Seif. Akawagombanisha ACT na akawagombanisha jamaa zake. CUF haiache kama ilivyo. Nakushukuru mwandishi.
Walisema hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV.
Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika. Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka 3 toka kuanzishwa kwake. Yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Inshallah, you'll find.